Sisi kama Mixx by Yas na Yas tunaamini sana katika ushirikiano. Tunafahamu kwamba ili kwenda mbali lazima tuende na wenzetu, na hatuwezi tukafanya vitu vyote tunavyotamani kufanya bila kushirikiana na wengine. Na mawakala na mawakala wakuu ndo watu ambao wametuwezesha sisi kufika hapa tulipo, kwa sababu ni wabia wetu, ni partners wetu, ni washirika wetu. Kila siku mawakala na mawakala wakuu ndo wanaonana na wateja wetu. Sisi hatuonani nao kila siku, lakini hawa ndo wako mbele, mstari wa mbele kuhakikisha huduma zetu zinawafikia. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwafikia wateja bila kupitia kwa mawakala na mawakala wakuu. So tunaona kwamba hawa watu ni watu wetu tunaofanya kazi nao, lazima wajue tunaenda wapi, tumetoka wapi na tunafanya nini ili kuendelea kuboresha huduma zetu kwa wateja wetu. Kwa hiyo hii shughuli ni muhimu sana ili kubadilishana mawazo na kupongezana pia, kwa sababu wanasema celebrate every small win. Katika kila kitu ambacho mnafanya vizuri ni mkae mjipongeze ili muone mnaenda wapi tena. Kwa hiyo dhumuni la shughuli hii ni kufanya hivyo vitu viwili: kujipongeza, lakini pia kuangalia tunaendaje mbele zaidi katika ushirikiano wetu, kuhakikisha tunawapa wateja huduma nzuri, stahiki na salama kila siku. Miaka 15 tumeanza na wakala 2300 tulivyoanza mwaka 2010. Lakini kama biashara inavyozidi kukua na tunaendelea kupata wateja wengi na wateja wanaendelea kuhitaji huduma zetu, tunaendelea kubuni huduma na bidhaa mbalimbali. Tumehitaji mawakala waongezeke ili kuweza kufikisha huduma hizi kwa wateja wetu na kuhakikisha wako nchi nzima, kwa sababu sisi tunapatikana nchi nzima. Kwa hiyo mawakala 200,000 ni wengi na tunajivunia kwamba tumeweza kufikisha hao mawakala 200,000, lakini miji inaendelea kukua, watu wanaendelea kuongezeka, mahitaji yanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo mikakati yetu ni kuhakikisha tunaendelea kuwafikia wateja popote walipo. Kama mnavyofahamu, kampuni ya Yas kwa miaka miwili iliyopita tumefanya investment kubwa sana kwenye kuimprove mitandao yetu kufikia 4G nchi nzima na 5G. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo zimeanza sasa kufanya transactions, miamala imeongezeka. Kwa hiyo tunaongeza mawakala kuhakikisha tunawasupport na tunaweza kuwapa huduma hizi. Kwa hiyo hiki tunapoendelea kudevelop na kuongeza wateja, tunaongeza pia mawakala ili waendelee kusupport digitalization, kwa sababu aim yetu ni kudigitize fedha zilizoko, fedha taslimu, watu wote waje waishi kidijitali zaidi. Kwa hilo lazima tuwawekee uwezo na watu wa kuwasupport. Kwa hiyo tunaendelea kukuza mawakala katika sehemu tofauti tofauti za nchi yetu.
Mimi naitwa Mary Gabriel Mushi. Nafanya kazi ya uwakala ya kutoa pesa na kuweka pesa. Nafanya Mikocheni. Wakati mwaka jana kulikuwa kuna ile nani draw ya Gifti na Majifti ambayo ilikuwa inalenga sana kuweka pesa na kutoa pesa.
Mm,
Kwa hiyo mimi nikajikita sana katika kuweka pesa, kutoa pesa, nikaa nahudumia wateja kwa wingi.
mm.
Hivyo. Kwa nadhani ndo ikanisaidia pia kuwa mshindi.
Na yes, na labda baada ya kufanikiwa kushinda zawadi hii na kiasi hiki cha pesa, ni kitu gani malengo yako sasa katika kuhakikisha kwamba biashara yako inakuwa?
Kushinda pesa hizo milioni 20, yani kwamba kwanza baada ya kushinda hizi pesa ninajikita kuingiza katika mtaji wangu, niendelee kuhudumia wateja wa kuweka na kutoa, pengine nitashinda tena.
Ukiwa kama wakala katika nchi yetu tuna wimbi kubwa sana la wizi kupitia mitandao. Wapo watu ambao ni wadanganyifu, wanatuma message kuwalaghai wateja. Ukiwa kama wakala, hii hali unapambana nayo vipi? Na nini ushauri wako kwa serikali, kwa sababu wao ndio ambao wanasimamia biashara zote ambazo zinafanyika?
Mimi kama wakala sio mara moja wala mara mbili kupigiwa simu na matapeli ambao wanatulaghai, labda tuma kwenye namba hii, mi labda ni wakala wako mkuu na pia sio. Lakini mimi baada ya kuona kwamba Mixx by Yas huwa wanatumia namba 100, kwa hiyo mimi nikiona namba nyingine tofauti na namba 100 huwa sipokei.
Kwa jina naitwa Mahbub Malik, ni meneja mkuu wa kampuni ya GNS ambao ni wakala mkuu wa Tigo Pesa kuanzia mwaka 2010. Sasa hivi tumekamilisha miaka 15.
Na sasa hivi tuko na Yas, Mixx by Yas. Na kwa ufupi, safari imekuwa refu na haikuwa rahisi, changamoto zimekuwa nyingi sana, lakini pamoja na hivyo tumeweza kukabili haya matatizo yote kutokana na ushirikiano mkubwa ambao tunapata na timu ya Yas. Wamekuwa kipaumbele na sisi katika kusikiliza matatizo, na upande wao wa IT wamejaribu njia nyingi sana kuepukana na hili wimbi la wizi wa mtandao. Wamefanya maboresho mengi. Kama mawakala zamani walikuwa wanapigiwa simu na kila mtu, sasa hivi mawakala kuna namba maalum ambayo hiyo pia inaweza kuwapigia pamoja na namba za wakala mkuu peke yake. Kwa hivyo nayo imesaidia sana, wizi umepungua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo nitoe pongezi kwa kampuni ya Yas kwa kufanya maboresho hayo.